Okay, tuongelee about issue ya magoti, kitaalamu anaitwa arthritis. So tunagusia real quick, ni topic ndefu kidogo, sasa nimeshindwa kuongea kwa sababu nitashindwa, kuna vitu vingine sitaki kuviacha. Kwanza elewe kuwa arthritis ni inflammation. Inflammation inasababishwa na vitu hivyo vitatu. Okay, not yani actually sababu ya tatizo lako la magoti inasababishwa na vitu vitatu. Ya kwanza ni ulaji wa sukari, okay. Ya pili kufanya mazoezi kwenye treadmill, mazoezi ya kukimbia and you overweight, cycling kwa muda mrefu kama nilivyokuambia, activities zinahusisha na jumping and you overweight inasababisha. Na kitu kingine inflammatory food, hivi vyakula vya viwandani stuff and stuff and stuff stuff. Kwa cha kwanza hapo unatakiwa cut off jinsi ya kukimbia na kurukaruka, uache vyakula vya hovyo, uache sukari and most important seed oils, mafuta ya mbegu ni vitu fulani vya kuacha. So nitapitia pa real quick. Kwa kuna aina tofauti za arthritis, kuna aina tofauti za arthritis, lakini kama nilivyokuambia, sababu nilizokuambia ile kukimbia mara kwa mara, inflammatory food, kutumia hizi matumizi ya calcium supplement, wanasema inasaidia kupiga mada, is useless supplement, calcium supplement is useless. So yeah, kwa vitu vya kufanya ili upunguze hayo maumivu ya kuondoa kabisa matatizo ya magoti, lazima upunguze weight, okay, ufast ili kuondoa inflammation, kufunga, just skip morning breakfast, anza kula mchana, kula mara mbili ya siku. You are not a piglet, hauna, sio ng'ombe mwenye matumbo manne. So unatakiwa ufast, uache inflammatory food ikiwemo na mafuta ya mbegu, tembea juani, okay, hatua 5,000, 6,000 mpaka 10,000 max kwa day, na kula nyama. Kama huli nyama, tumia sana mayai ya kuchemsha 6, 12, not bad. So unatakiwa tuache seed oils kama nilivyosema, ni mafuta ya mbegu, yana mess up sana na yanasababisha kwanza inflammation kwenye mitochondria, okay, na pia ni chanzo cha kansa na hayo matatizo ya metabolic condition, unakuta vidonda vya tumbo nini nini nini. Mafuta ya mbegu haya ambayo tunatumia ya dukani ambayo tunanunua si ya kupikia, is really bad. Mafuta mazuri ni ghee, coconut oil, avocado, etc etc na mafuta ya wanyama. Issue nyingine unaweza kutumia unga wa nani wa wanasema manjano kutibu. So unaweza kuweka ukachemsha. Remedy nitakuja kukutajia baadaye. Unachemsha then unakuwa unakunywa asubuhi kama chai. Issue nyingine, punguza weight. Uzito wako ndo unaongeza uzito kwenye magoti. Uzito wako wa juu, obesity, unasababisha pressure kwenye magoti. So unachotaka kukifanya, uachane na mazoezi ya kukimbia kimbia, anza kubeba weight, upunguze uzito. The more muscles you have, the more unabana. Kadri unavyokuwa na misuli mikubwa ndio zidi unavyozidi kuwa una mafuta machache. Huwezi kumkuta mtu mwenye muscles hizo basi ni mnene sana, kwa sababu automatically muscles huwa ina burn, okay, calories 50. Yani kitendo cha kuwa tuna muscles big advantage, okay, kwenye metabolism yako na kusaidia kwenye kupungua uzito. Na pia acha matunda. Unajua haya matunda ambayo tunakula sisi, hata matunda mtu anasema oh, matunda ameniambia ni mazuri, matunda is bad. Yani kana kuna mtu anataka kutuua, ni wewe alituambia tusile vyakula fulani, tule matunda. Kama unataka kupungua uzito, sijui matikiti na ndizi, achana navyo kwa sasa. Punguza sana uzito kuja kuenjoy matunda. Na ubaya wa matunda, kuna GMO fruits, not really matunda, hayana seed na too much sukari. Wanajua we are addicted to sugar, okay, na wameataka matunda ambayo tunataka kama ndizi, tikiti na maembe and etc etc. Sasa tunasema go for parachichi kwa sababu parachichi sio tunda pendwa. Parachichi na health fat na hawajaliweka kwenye GMO system kwa sababu wanajua sio tunda pendwa. Issue nyingine, avoid fructose. Okay, sukari hii ni sukari. Tunaongelea mambo ya asali, sukari, hayo matunda, pipi, sijui keki, nini nini, hivyo vitu achana navyo kama unataka kupunguza kuondoa. Issue nyingine ni margarine, I say. Na nitataja Blue Band, I mean Blue Band is company. Hii kitu ni kibaya sana. Unaweka sijui kwenye mkate unaambia sijui ina umuhimu, sijui ina vitamin. There is no muhimu there. Hakuna muhimu kwenye chakula cha kiwandani, hakunaga umuhimu. Acha kutumia high heels kwa kina dada, mnavaa sana high heels. Okay? Mnavaa ile, so acheni kutumia hivyo viatu kwa sababu the pressure ambayo unasali unaiweka kwenye mguu wa chini peke yake inapanda mpaka huku juu, inakuja ku affect your quads, your arms and your calves. Is not a good thing. So in general, eat health, achana vyakula vya hovyo, fanya mazoezi, avoid mazoezi kurukaruka, sijui jump jump jump, kukimbia, achana nayo. Pata proper resting, okay? Ukishafanya mazoezi, fanya mazoezi mtu mara nne inatosha kwa wiki, na zingatia kwenye strength training. Pia achana sugar, kata kabisa sukari, kata kabisa wanga wanga. Yaani ukikata hivi vitu viwili 15 kwenye 15 days mpaka 20 utaanza kuona maumivu yamepungua automatically. Acha seed oils, okay? Yaani ndio anaharibu kabisa. Yaani seed oils I can't even explain. Mnakula sana chips, yale mafuta yaliyokangia ni mabaya sana kwako. Ukiachana chips itself, mafuta yaliyokangia ni mabaya kwako. Na kitu kingine ni upunguze uzito, kula nyama, zingatia mayai, avoid painkillers. Painkiller ambazo unakula kwa sababu magoti yanakuuma, achana nayo. You are stupid enough Kuanza kupata maumivu ya magoti. So acha kujichua, acha kutumia sijui dawa za kupulizia, acha sijui matumizi ya dawa za kupunguza maumivu, unazidi kujiharibia baadaye, utatengenezea matatizo mengine. Baada ya kusema kutibu magoti utaongeza matatizo mengine. It's very bad. So achana nayo. Tembea kwenye jua kama nilivyosema, avoid calcium milk. I mean avoid calcium supplement, avoid milk at all, kwa sababu kuna source nyingi sana za calcium, lakini sio milk. Achana hizi pasteurized milk, yani lolo, kuna mafuta maziwa siku hizi ya kiwandani tunatoa. And ngoja nieleze kifupi, maana nikianza kwenda deep italetea shida. And remedy, labda tiba ambayo unaweza kuipata uswahilini bila kutumia vidonge kama nilivyosema. Kuna unachukua kitunguu saumu, okay, unakikatakata, unakichopa, au unaweza kugrind, ukakisaga kadhaa, unachukua tangawizi unaisaga pia kadhaa, unachukua na karafuu, zile unachemsha, sawa. Unakunywa asubuhi kombe kimoja na usiku kombe kimoja. Okay, for siku kuanzia 21, I mean 21 mpaka 30 will be fine. Utaanza kuona matokeo before, lakini continue ili umalize. But muhimu punguza uzito. Okay, punguza uzito na acha vitu ambavyo nimekutajia.